Bongo 5, home of entertainment.
Ile ni remix na original version ilifanywa na Albert Mangwair marehemu sasa hivi, na ilifanyika Bongo Records, ila mimi sijaifanya Bongo Records, lakini tumetumia beat ile ile ambayo alitumia Ngwea na chorus tumetumia ile ile aliyotumia Ngwea. Tulichofanya tu tulienda kurekodi sehemu nyingine, lakini kwa sababu haki zote zinatoka Bongo Records, kwa tukawasiliana na P-Funk Majani na tukapewa hiyo authority ya kutumia kazi ile. Kwanza kabisa Ngwea yeye aliongelea madem, lakini kwa mfumo wa makabila kama alivyofanya huyu jamaa kwenye Singeli wanamuita makabila nani sijui, aliongelea wasichana kulingana na makabila yao. Sasa Ngwea alishafanya iko kitu. So mimi kwa sababu nilikuwa ni shabiki wa Mangwair na pia nilikuwa napenda mziki wa Mangwair, lakini sikubahatika kuwa na kazi yote na Mangwair, ila nilikuwa natamani ingekuwa hivyo. So kwa ile tamani nilikuwa nayo nikasema nitafute chochote ambacho Mangwair aliwahi kukifanya na mimi nikifanye, kuonesha kuwa tuliwahi kutengeneza bond kati yangu mimi na Albert Mangwair. Ndo nikaamua kutafuta wimbo. Na bahati nzuri albamu ya AKA Mimi ndio iko albamu bora kwangu mimi. Nafikiri pia hata kwa Watanzania wanakubali kuwa ni moja kati ya albamu kali. Nikachukua wimbo umo, nikachagua wimbo gani nautaka, nikachukua Mademu Wangu. So nikaurudia, na bahati nzuri nilipewa hizo hakimiliki, I mean hizo authority, mamlaka za kutumia, basi nikatumia.
Verse ya kwanza umemtaja Aunty Ezekiel, Shamsa Ford, Jokate, Lina pamoja na Wolper. Nani mkali hapo kati ya
Mkali kwa muonekano au mkali kwa
yaani kwa vyovyote vile anakuvutia?
katika hao watano wa kwanza, mimi Shamsa Ford nampenda sana. Yaani nampenda sio tu kwa sababu ya uzuri, nampenda kwa sababu pia ya tabia, yani tofauti sana na tabia za wasichana wengi tuliowazoea kwenye industry ambao wanaishi kwa mfumo huo tunaojua. I say hapo mkali Wema Sepetu. Hiyo hapingi mtu.
Kwa sababu gani?
Yeah, the African, I mean Tanzanian queen yule, Tanzanian flower hivi. Yani ni msichana mmoja mwenye haiba, mwenye nguvu, unajua ana power, yani anaweza kaongea kitu afu wote tukakisikiliza au tukakizingatia. So hiyo ni moja kati ya sifa zake kubwa sana.
Okay, katika verse ya pili kuna sehemu unasema Shilole ananiboa, ni msaliti, haoni noma kufunua hata akionjwa pipi.
Yeah. Mimi hapo nimeongelea pipi, lakini pipi manake ni mfano wa kitu kidogo au kitu chenye thamani ndogo sana. Kwa hiyo manake ni kwamba ni msichana ambaye anaweza kupatikana na mwanaume yeyote kwa thamani ndogo sana. Mimi nimeongelea tu pipi, lakini pipi imejumlisha vitu vingi sana ambavyo thamani yake ni ndogo ya chini. Na hiyo tumeshuhudia sana. Tumeshuhudia akiwa na wanaume tofauti tofauti, wengine tumeona ni under ages, wengine tumeona ni anawazidi mpaka nguvu, anawapiga piga makofi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilichoongea nafikiri ni exact the same ambacho yeye anakifanya. Sidhani kama amesimangwa au ameonewa kwenye hilo.
Nani huyo?
I say hiyo ni mimi sasa mwandishi. Kwa sababu tunaweza tukaanza kutaja majina ya watu ambao watu hawawafahamu. Naweza nikasema anaitwa Jafari, alafu watu hawajui Jafari gani au Hamisi Hamisi gani, lakini wajue tu waliwahi kuwa na maboya kama hao na wakatiatia makofi, na wote tulijua, ulimwengu mzima ulijua kuna watu wanapigwa makofi na Shilole.
Lakini stories zilizokuwepo kwenye mitandao na kila mtu ambaye kila mtu alikuwa anazijua ni kwamba ni Mziwanda ndio alikuwa kapigwa na Shilole.
Lakini anaweza kuwa na Mziwanda kati ya hao, maana yule amepiga piga makofi wengi, mimi nawajua wengi ukitoa yeye. Kwa hiyo inawezekana na yeye ni mmoja kati yao waliopigwa makofi.
Bongo 5, home of entertainment.